Msifu Yesu Kristo. TMCS Mapendo. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Tegemeo Patrick, ni mratibu wa TMCS Taifa. Mbele yenu ningependa kuwashirikisha kwa namna ya pekee juu ya zoezi jipya ambalo tumekuwa tukipambana nalo kwa muda mrefu zaidi kuhusiana na namna gani sisi kama TMCS tutaweza kujipanga, tutaweza kuinjilisha na zaidi kuinjilisha nje ya mipaka ya vyuo vyetu, nje ya mipaka ya kanda zetu, katika ngazi ya taifa na hata nje ya taifa. Ni muda mrefu kama TMCS tumefanya jitihada za pekee na sana sana kuingia kwenye mfumo mpya wa uinjilishaji na kuendana na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Ni miaka kadhaa sasa tumekuwa na jitihada mbalimbali tukitamani kuwa na vyombo vya kisasa vya kutumia katika kusambaza utume wetu wa TMCS. Na kwa namna pekee kuna wakati tulifanya jitihada za kuwa na redio ya TMCS kwa ajili ya kuitumia kwenye uinjilishaji wetu, lakini jitihada hizo hazikuzaa matunda. Tumeendelea kwa muda mrefu tukitamani kuwa na TV ambayo kimsingi ingetambulika kama TMCS TV. Lengo letu ilikuwa ni kwamba wote kwa pamoja tunakubaliana kwamba TMCS katika ngazi ya matawi, kila tawi lina utaratibu wake wa kufanya program zake za TMCS. Katika ngazi ya kanda, kila kanda imekuwa na utaratibu, wanafanya program zao, lakini tungetamani kile kinachofanywa kwenye kanda fulani kifahamike kwenye kanda nyingine, kinachofanywa Dar es Salaam kifahamike Mbeya, kifahamike Mwanza, kinachofanywa Arusha kifahamike Dodoma, kifahamike Mtwara. Jitihada hizo zimekuwa zikishindikana kwa sababu ya kukoswa zana za kisasa ambazo tungeweza kuzitumia. Katika jitihada hizo za kutafuta ni kwa vipi sisi kama viongozi ngazi ya taifa tumeendelea kutafuta namna mbalimbali kwa kushirikisha wadau mbalimbali. Tumefanya jitihada za kuongea na TMCS alumni kuona ni kwa jinsi gani tungeweza kufikia hatua hiyo, na mpaka sasa tumeendelea kutafuta bila mafanikio. Hata hivyo, kutokana na ushirikiano mzuri ambao tumekuwa nao na chama cha wanataaluma wa Kristo Tanzania, yani CPT, ambayo kirefu chake ni Christian Professionals of Tanzania, hawa wakiwa ni wadau wakubwa kwa muda mrefu sana wamekuwa wakishirikiana nasi. Tutakumbuka kwa wale ambao tunaifahamu CPT, CPT chimbuko lake ni huku kwenye TMCS ambayo kwa wakati ule ilikuwa ikitambulika kama YCS. Na wale wahitimu baada ya kuhitimu masomo yao ambao kimsingi sasa wakati huo wanatambulika kama wana ex YCS, ambao ndio waanzilishi wa TMCS, waanzilishi wa CPT, kwa kutambua wazi ni wapi walikotoka, kwa kutambua wazi umuhimu wa utume wa wanafunzi wa Katoliki katika ngazi za vyuo. Kwa miaka mingi wamekuwa wakishirikiana nasi, wamekuwa wakitusaidia kwa namna mbalimbali, na hata wakati huu katika jitihada zao, wakati wanaendelea kutafuta namna ya kutusaidia, nasi tukitafuta namna ya kushirikiana nao kutafuta namna ya kuendelea kufanya utume wetu na hasa kuinjilisha kwa njia hizi za kisasa, tuliamua kuomba msaada kwa wenzetu, wazazi wetu CPT. Katika jitihada hizo tumewashirikisha viongozi wa CPT, na kwa kuwa wamekuwa wakishiriki kwenye matukio yetu mbalimbali, wanashiriki kwenye makongamano, wanatoa mada mbalimbali, wanashiriki kwenye formation za vijana wa Katoliki ngazi za vyuo. Tulipowaendea kwa moyo wa dhati, walipokea ombi letu na wakawa tayari kushirikiana nasi, wakawa tayari kutuunga mkono kwa namna ambavyo tulipeleka maombi yetu. Wameonesha utayari wa kushirikiana nasi. Kimsingi wako tayari kutusaidia, wako tayari kutushika mkono. Ni sisi vijana wana TMCS kuona namna sahihi ya kutumia fursa hii, namna sahihi ya kupokea kwa mikono miwili utayari wa CPT ambao wako tayari kutusaidia katika jitihada hizi za kuanzisha mtandao mpya wa mawasiliano, mtandao mpya wa channel ya TV ambayo kwa pamoja wao watakuwa ni waandaaji, wao watakuwa ni kundi ambalo litalenga kutulisha sisi, kutulea sisi, kutuonesha njia. Sasa ni kwa msingi huu niwaalike wana TMCS wenzangu kwamba huu ni wakati mwafaka.
Kile kilio tulichokuwa nacho kwa muda mrefu, yale maombi ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, tukitamani kuwa na TV yetu, tukitamani kuwa na nyenzo za kisasa za kufanya uinjilishaji, kuhabarishana, kueneza zile kazi njema ambazo tunazifanya katika matawi yetu, katika kanda zetu na hata katika ngazi ya taifa. Sasa wenzetu wa CPT wamesikia kilio chetu na wanatupa mkono, wako tayari kuungana nasi, wako tayari kushirikiana nasi. Hivyo ninawaalika tuwe tayari sasa kutumia vyema fursa hii, tuwe tayari sasa kuona kwamba ni wakati mwafaka sisi na CPT kufanya kazi kwa pamoja. Kinachotakiwa kwetu ni utayari wetu, ni kupokea chombo hiki ambacho wenzetu wameamua kushirikiana nasi katika kukianzisha, lakini zaidi wao kama walezi wetu, zaidi wao kama wazazi wetu, ni wakati mwafaka wa kuunganisha yale tunayoyafahamu, yale wanayoyafahamu, na kwa pamoja tuweze kujenga utume wetu wa TMCS. Lakini tukitambua wazi TMCS ni kipindi tu kifupi. Wale wanaosoma miaka mitatu, baada ya miaka mitatu unahitimu, wewe si mwana TMCS tena, unakoelekea tayari wewe ni mwanataaluma, ni mwalimu, ni injinia, ni daktari, ni nesi, ni mhasibu, wewe tayari sasa ni mwana CPT. Kumbe hiki ni kipindi tu cha mpito ambacho tunakuwa nacho katika ngazi za vyuo. Tunapomaliza sisi tayari ni wana CPT. Hivyo tutaalikwa sasa kuendelea kushiriki utume huo TMCS kwa sasa, lakini tunaalikwa sasa kupokea utume wa CPT kwa kuwa ndiko tunakoelekea baada ya vyuo. Tayari sisi ni wana CPT na tunaalikwa kushirikiana na wale wadogo zetu tutakaokuwa tumewaacha vyuoni, na kwa pamoja tufanye utume wa CPT, tufanye utume wa TMCS, tukitambua wazi kwamba tunachokifanya ni kile kile, lakini kwa namna tofauti tofauti, kwa ngazi tofauti tofauti, na zaidi tukiamini kwamba wote tunaalikwa kutumia yale maarifa yetu, kutumia ujuzi, kutumia vipaji na karama mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika kuyagusa maisha ya watu, katika kutakatifuza malimwengu, na kwa kufanya hivyo basi Mwenyezi Mungu anatukuzwa na mwanadamu anatakatifuzwa. Tumsifu Yesu Kristo.